Sasa tuangazie masuala ya siasa ambapo nyufa katika muungano wa Azimio zinaendelea kushuhudiwa baada ya viongozi wa chama cha ODM kutaka vyama tanzu kwenye muungano huo vinavyotishia kujiondoa kufanya hivyo kwa kuwa havina ubabe na umaarufu wa kisiasa kama chama cha ODM. Na ni kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Mskoyo.
Baada ya kinara mkuu wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kuamua kushirikiana na Rais William Ruto ili kutuliza joto la kisiasa ambalo lilikuwa limepanda kutokana na maandamano ya Gen Z, baadhi ya vyama tanzu vya muungano huo vimekashifu uamuzi huo na kutishia kugura Azimio. Sasa ODM imeweka wazi kuwa kugura kwao hakutayumbisha muungano huo.
Sisi hatujaenda kule, hakuna vita, lakini wewe unapita katikati unaenda kumuunga Mwai Kibaki na una chama chako na hujatuuliza chochote. Hakuna mtu msaliti kushinda Kalonzo. Huyo ndio wa kwanza. Nataka najua hivyo. Na hiki ni chama cha ODM, tuna haki na chama kikubwa zaidi, tuna haki ya kuchukua msimamo wetu sisi wenyewe. Na tena freedom of association iko.
Sasa tuimarishe Azimio, tunaimarisha ODM kwa sababu sasa wametuonyesha kwamba wanataka waende kivyao, lakini wanasahau kwamba wao sio wanachama wa Azimio.
Kwa mujibu wa aliyekuwa mbunge wa Shinyalu Justus Kizito, hatua ya Raila ililenga kuleta utulivu nchini na kuwa hajajiunga na serikali kama wengi wanavyoeneza propaganda.
Sisi kitu tumefanya kama chama cha ODM, tulitaka kustabilize serikali ya Kenya. Hatujaenda, Raila mwenyewe atajengia kule, wala walienda ni watu wachache. Hatuna agreement yoyote, lakini lazima hii nchi ni nchi yetu, si nchi ya Ruto. Hii ni nchi yetu na sisi wote. Kwa hivyo sisi kitu tumefanya, tumeenda kustabilize nchi.
Tumedonate services pande ile ingine ili Kenya iweze kusimama, na Kenya hii ikisimama, sisi zote tutakuwa tumesimama.
Wakizungumza baada ya kikao cha kujadili mwafaka wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia, viongozi hao wamemtaka Odinga kutumia nafasi hii ya uhusiano wake bora na serikali kuwasilisha majina ya wakazi wa kaunti kwenye uteuzi wa makatibu wa wizara.
Wakati Mheshimiwa Raila ameingia kwa serikali, tumeona appointments zimefanyika, na sisi tunaomba ya kwamba kama Trans Nzoia tuko na wasomi, tuko na watu ambao wanastahili kuandikwa kazi katika serikali kuu. Kama hii nafasi ambayo siko zinakuja sama PS, si naomba Raila Odinga atafute watu ya Trans Nzoia kwa sababu tulisimama na yeye.
Tunaomba tu neno moja, atupatie sehemu nafasi ya PS.
Hata hivyo, wametoa wito kwa wote waliopewa nafasi katika serikali kutoka chama hicho kuwajibikia utendakazi wao. Mike Mskoyo, West TV kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia.
Yaani ilikuwa ni.